بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ma yaquluhu man sami'a al-adhan, ma yaquluhu man sami'a al-adhan, kile ambacho Muislamu atakikana akiseme anaposikia adhana. قال: لقد ورد في شأن الأذان وهو النداء إلى الصلاة والإعلام بدخول وقتها بألفاظ مخصوصة نصوص كثيرة في سنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم تدل على فضله وعظم شأنه وكثرة منافعه وفوائده، سواء على المؤذن نفسه أو على من يسمع نداءه. Zimekuja kuhusu adhana, na adhana ni wito wanaoitwa Waislamu katika swala, na ni kujulishwa kuingia kwa wakati wa swala kwa alfadh makhsusa zinazojulikana, alfadh za adhana maarufa. Zimekuja nusus nyingi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni dalili za fadhila kubwa, kadhalika manufaa mengi na faida nyingi zinazopatikana katika hizi adhkar zinazofungamana na adhana, iwe ni kwa yule mwenye kuadhini mwenyewe ambaye abashir kitendo cha kuadhini, au kwa yule anayesikia wito wake anapoadhini. Famin fadhail al-adhan, hapa ataanza kuorodhesha fadhila za adhana. ما رواه البخاري في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. ومدى صوته أي غايته ومنتهاه. مدى صوته أي غايته ومنتهاه. Hakuna yote anayesikia inapofika sauti ya mwenye kuadhini, awe ni jin, awe ni mtu, au chochote kile, bimaana yaingia ndani yake hapa hata kile ambacho sisi tukiona hakina roho, katika mawe na miti na vinginevyo, isipokuwa kitamshuhudilia huyu bwana aliyeadhini siku ya Kiyama. Na hii ni fadhila kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wenye kuadhini. Naomba tishu. Jambo ambalo leo, jazakallahu khairan, wengi katika watu huona ni kazi ya watu ambao hawana kazi, na hii yasikitisha sana. Adhana leo imekuwa ni jambo la dharaulika sana, ni kama kitu gani bwana, mtu yeyote tuweze kuadhini na watu watakwambia kuwa yule ambaye yuko pale msikitini, ikiwa atawekwa kazi yake kuangalia ule msikiti kabisa, wewe utaadhini. Yaani lachukuliwa ni jambo sahali sana. Na wallahi Adhana ina masala mengi. Sheikh Ahmad hafidhahullah ana risala nzuri sana zungumzia kuhusu ahkam al-adhan. Sikumbuki lakini safha takriban 50 azungumzia kuhusu ahkam zinazofungamana adhana. Aliwahi kusomesha. Kama hujaiona waweza kumwambia kawatolea. Lakini wengi katika tunaoadhini hatujui hata zile ahkam zinazofungamana na adhana. Mtu ana jambo dogo. Na ukweli wa mambo, fadhila ya adhana ni kubwa zaidi kuliko fadhila al-imamatu fil masjid, hata kuliko fadhila ya yule mwenye kuswalisha imam katika msikiti. Namna fadhila zilizokubwa sana ndani ya ibada ya adhana. Na lau kama watu wangelijua ile fadhila iliyoko ndani yake, kama tutakavyoona hapa katika hadithi, basi wangepigania mpaka ingefikia hadi watu waweke qur'a. Kura si za majority wins, majina yaandikwe katika karatasi litakalotoka jina lake aadhini. Lau kama watu wangelijua fadhila yake. Lakini imekuwa ni kitu ambacho wengi katika watu kwa kutojua zile fadhila zilizoko ndani yake wakawa waona ni jambo la kawaida tu. Lakini ule ukweli, yani subhanallah, ukiangalia katika tarehe au katika sira, Mtume sallam hakuwa na muadhin mmoja, walikuwa wengi wanaoadhini. Bilal, Abdullah ibn Maktum, wameona huyu adhini adhana alfajiri ya kwanza, huyu adhini ya pili, na kulikuwa na waadhini wengi wengine wa Mtume sallam kuliko wale tunaowajua. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo lina khairi na fadhila kubwa, walikuwa masahaba wakilipupia. Au wakati mwingine ukamwona mtu labda amesafiri njiani akapatwa na swala, moja kwa moja akimu swala pale ndio wakati wake adhini. Sauti yako itakapofika, vyote vile vinavyosikia unavyoona mbele yako vitakushuhudia wewe siku ya kiyama kuwa uliwahi kuadhini katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kile kinachosikia pale inapoishia sauti yake mwenye kuadhini, inapofika sauti yake, kila kinachosikia kitashuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفي الحديث دلالة على أن كل من سمع صوت المؤذن من الإنس أو الجن أو الشجر أو الحجر أو الحيوانات يشهد له بذلك يوم القيامة. حديث kuna dalili hapa, kila kinachosikia sauti ya mwenye kuadhini chochote kile katika majini na watu, miti, mawe, hayawani, watamshuhudia siku ya kiyama. وفي هذا دلالة على استحباب رفع الصوت بالأذان ليكثر من يشهد له ما لم يجهده أو يتأذى به. Na hapa kuna dalili ya kuwa yapendekezwa mtu kunyanyua sauti yake anapoadhini zaidi. Usiadhini kama mgonjwa mgonjwa, nyanyua sauti yako zaidi, sababu kila kinachosikia ile sauti yako. Na leo alhamdulillah Allah ametufanyia sahali, kuna mukabbirat saut, kwa ukiadhini sauti yako yafika mbali zaidi. Alhamdulillah, hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya huu umma. Lakini nyanyua sauti kiasi ambacho hutojiudhi nafsi yako. So piga kelele mpaka ukimaliza utafuta maji ya kunywa, yani sauti kusha. Ama ukapiga kelele mpaka ikawa ya kuletea matatizo. Kiasi ambacho hutojisukuma nafsi yako. Kwa hivyo yapendekezwa kunyanyua sauti zaidi wakati mtu anapoadhini. Wa min fadhail al-adhan ما رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. الله أكبر. لو يعلم الناس، لو كما watu wangelijua. Na huu uslub aliutumia Mtume sallam Ili kuamsha ile raghba ya Waislamu katika hii ibada. Lau kama wangelijua watu ma fi nida, bimaana min al-ajr, ile ajri kubwa inayopatikana katika kuadhini. Lau watu wangelijua ile ajri kubwa inayopatikana kwa mtu kuadhini ile adhana, wasafi al-awwal, na safu ya kwanza, ambao baadhi ya watu waweza kuwa kwenye safu ya kwanza, karibu bwana, wewe tangulia, kuna cha tangulia hapa, ushafika wahi. Yani kwa mfano kuna mwenzako mmegongana, ile nani aingie katika hili, wanaoviona sema usimwachie mwenzako, sababu Allah sema fi dhalika falyatanafasil mutanafisun fastabiqul khairat, watu washindanie katika mambo ya khairi. Hii ni masala ya janna. Mbona ukipewa sinia ya mtele kule waitanguliza kwako? Mtele kwako ghali kuliko thawabu. Kuna watu bwana katika mambo yake dunia dunia ile bakhili kweli kweli, lakini katika akhira hakuna mkarimu kama tukua wewe bwana. Haya bwana, tukua wewe. Si masala tukua wewe, pigania wewe uwe mbele. Lau kama wangelijua watu ile fadhila iliyo katika safu ya mwanzo. Thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi walistiham aliqra', kisha hawakupata njia isipokuwa wapige kura baina yao, bimaana wamekuja wengi wote watakuingia safu al-awwal katika wakati mmoja. Kwa hivyo yabidi sasa tupige kura, na kura zenyewe si zile kura mnazoelewa nyinyi, yani ile majority wins. Yani andikwe majina ya wale watu waliokuja mapema, kisha yale majina yao watakaotoka pale ndio waambiwa sasa nyinyi ingieni safu al-awwal. Wangesema basi bwana, sisi majina yetu ya kutoka tuende safu ya pili. Lau kama ingelikuwa hakuna njia isipokuwa hiyo wangeitumia. Kwa wale wanaofahamu basi fadhila ya safu al-awwal. Walau ya'lamuna ma fi at-tahjir ay at-tabkir ila salati adh-dhuhr wa qila ila kulli salatin, na lau kama wangelikuwa wajua watu ile fadhila iliyomo katika watu kuja mapema kwa ajili ya swala ya dhuhuri, swala ya dhuhuri at-tahjir, au wengine katika wanaoviona wasema maana yake swala zote kuja mapema. Lau kama wangelijua lastabaqu ilayhi, wangeshindana watu katika kuja. Lakini muona haya yote yanazungumzwa, wallahi mtu baada ya kuondoka duniani ndio yafahamu. Akiondoka duniani mtu akishakufa ashaona sasa kule mbele kuko vipi, ndio yakumbuka kumbe ilikuwa tupoteza tu muda, ilikuwa ajiri kubwa hii tuikosa. Hata akiwa mtu wa kheri pia atatamani lau kama angelizidisha ile kheri ili apate daraja za juu zaidi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lau kama wangelijua ile fadhila iliyoko ndani yake wangekimbilia na wakapigania. Walau ya'lamuna ma fil atamati was-subh, al-atama ay salat al-isha, lau kama wangelijua thawabu ziliomo kwa mtu kuhudhuria jamaa sala ya isha na sala ya alfajiri, la atauhuma walau habwan, wangekuja hata kwa kusota kwa makalio hivi. Hata kama hawezi kutembea angejiburuta mpaka ndani ya msikiti aje apate ile fadhila. Yatosheleza bila ya kututajia Mtume sallam fadhila yake nini, kuwa mtu kwa maneno haya aliyosikia aelewa ule ubora ulioko katika ibada kama hizi. Ni fadhila kubwa sana zilizoko ndani ya hizi ibada. Ashahid, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nidaa, ndio shahid. Wa min fadail al-adhan, fadhila za adhana ma rawahu al-Bukhari wa Muslim من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط. Anapo adhini mwenye kuadhini kwa ajili ya swala, sheitani hukimbia. Nisaidieni hapa hiyo dhurat Kiswahili nitumie neno gani ili watu wasicheke hapa? Maana siku moja kwenye khutba ya Juma nilitoa neno, jamaa sema do ile ilikuwa kali. Dhurat ni mtu kutoa upepo kwa sauti. Twaje bwana Faridi, neno ambalo zuri kidogo.
Hujamba yani yule shetani yule hukimbia huku ujamba, na usifikirie yule jamba kidogo yani asisikie adhana. Sasa ile adhana unavyoisikia na sauti ya juu, sio? Sasa fikiria atajamba kiasi gani ili asisikie ile adhana. Maana kama ambaye matanki yaangushwa kutoka juu huku yuenda mbio kweli kweli, akimbia ili mradi asisikie nini. Kwa nini hataki kusikia adhana? Kwa sababu hataki kumshuhudilia yule anayeadhini, sababu kila kinachosikia kitashuhudilia mbele ya Allah subhanahu siku ya kiyama. Sasa yeye hataki kuwa katika mashahidi watakaomtetea huyu mwanadamu anayeadhini. Ndio maana ufanya nini? Hukimbia, hukimbia. Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi akafananisha hii na bid'a. Ikiingia sunna, bid'a za kimbia huku zikibwaga mashuzi na mijambo, kimbilia mbali. Sunna ikiingia katika mji namna hivi ndiyo bid'a zinavyokimbia, haziwezi kukaa mahali kuna sunna. Sunna ikiingia mahali, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil, batil yapotea yayuka. Yafikia mahali waambie watu wa bid'a wengi, lakini pale, lakini wasikia hata habari wasikii, hawasikiki kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala kabatahum, wamekandamizwa kabisa. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, ki khalifu amri ya Mtume sallam utakuwa mdhalilifu, utakuwa mtwevu, waliyadhu billah. Almuhim, shaitan akisikia nida, yani adhana yaitwa kwa ajili ya swala, hukimbia huku yuwajamba, hatta la yasma' at-ta'dhin, afanye hivyo ili asisikie ile adhana inapoadhiniwa. Fa idha qudiya at-ta'dhin aqbala, adhana ikiisha shaisha yarudi sasa, arudi tena. Fa idha thuwiba bis-salati adbara, ay idha uqimat as-salah, swala ikianza kukimiwa pia yofanya nini? Akimbia tena sasa, huku yapiga mijambo, huyo yakimbia. Fa idha qudiya at-tathwib aqbala, ikiisha iqama arudi tena. Hatta yakhtira baina almar'i wa nafsihi, mpaka aje aingie baina ya mja na nini, na nafsi yake, na kumtia wasiwasi katika ibada yake ya swala. Yaqulu udhkur kadha udhkur kadha, amwambia kumbuka, kumbuka jambo fulani bwana, wakumbuka ili usahau. Ndio kuona saa nyingine subhanallah, waweza kupoteza kitu nyumbani ujue umekiweka wapi. Hebu sema wacha nitawadhi nswali raka mbili, basi ile nitawadhi ile pale bwana. Ah, jamaa watakwenda kuswali hapo hapo kukumbusha bwana, yule pale, ile pale, uiona ile pale, ama Allahu akbar, na kamali fulani yukukumbusha sasa, kumbuka kadha, kumbuka kadha, kumbuka kadha, akukumbusha waliyadhu billah, ili akili yako na moyo wako usiwe ndani ya ibada ya swala. Lima lam yakun yadhkur, kuna mambo ambayo ulikuwa hata hayako kwenye akili yako yakumbuki, atakukumbusha. Wewe mara ngapi ushakumbuka jambo katika swala ambalo ulikuwa umelisahau kabisa, hata aliko kwenye akili yako. Time ile waanza kuswali Allahu Akbar, ndio yakwambia jambo fulani wakumbuka. Hatta yadhalla ar-rajulu la yadri kam salla, mpaka mtu katika swala hajui answali raka ngapi. Na hili kama ulililahidh lilikuwepo sana wakati wa lockdown ile. Wengi walikuwa wakishtakia, mara nyingi watu wauliza, sasa mimi sijui na swali raka ngapi, mimi sijui swali raka ngapi. Wajua ile jamaa ilikuwa ya stiri, sababu hata hajui swali raka ngapi, siku kuna imamu atanipeleka nitajua na swali saa ngapi mimi. Lakini sasa ile ya swali peke yake nyumbani, sijui mara ngapi nimeshauri, sasa hivi nasahau mimi hata sijui na swali ngapi, kwa sababu shetani pale wafanya kazi kubwa sana. Angalia ndio ujue fadhila ya jamaa. Wakati ule ilikuwa waswali, lakini swala yako wasikia wasahau sana, sababu shetani yuaje kukukumbusha mambo. وقد دل الحديث على أن الأذان يطرد الشيطان. Na hii hadithi ni dalili ya kuwa adhana hufukuza shaitan. Na tuliwahi kusoma hadithi hapa, mmoja katika salaf akasikia mtu yuamuita kutoka katika bustani. Tuliwahi kusoma, ameitaja Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Kalim At-Tayyib. Akamueleza mwenzake, nasikia mtu aniita lakini nikichungulia sioni.
Akamwambia ningelikuwa najua kama jambo hili litakupata ningekwambia ukisikia kitu kama hicho adhini, huwa ni shetani. Kwa adhini mahali popote ambao wahisi kama kuna hali ambayo si nzuri ya shetani na nini, ukiadhini yule shetani afanya nini? Akimbia. Akimbia, habaki pale. Shetani yakimbia. Hapendi kusikia kitu chaitwa adhana. Hataki kusikia kabisa. وقد دل الحديث على أن الأذان يطرد الشيطان وأنه إذا سمعه ولا هاربا حتى لا يسمع التأذين. كسكيه وكمبيه إلى يسكي أذانا. فهو حينما يسمعه يهرب نفورا عن سماعه. Akisikia akimbia, hataki kusikia ile adhana, aikimbia adhana. فإذا قضي يرجع موسوسا ليفسد على المصلي صلاته. Ikiisha adhana yarudi, ikiisha iqama yarudi, ili kumtia wasiwasi yule anayeswali, amshawishi katika nini, amtie tashwishi katika swala yake, ataka kumharibia ile swala Muislamu. Wanususu fi fadl al-adhan kathira, na nusus katika kuzungumzia fadhila ya adhana ni nyingi sana. Hapa ametaja baadhi. Qala thumma inna al-muslima idha sami'a an-nidaa yustahabbu lahu an yaqula mithla ma yaqulu al-muadhdhin. Katika kile kinachopendekezwa kwenye adhana kwa yule anayesikia adhana, yapendekezwa aseme kama anavyosema mwenye kuadhini. Na hivi ndivyo inavyotakana. Na wallahi hili jambo lina athari kubwa sana kwa Muislamu na ibada yake ya swala. Angalia, ukisikia adhana yaadhiniwa ukanyamaza ukaitikia Allahu akbar, Allahu akbar, na uitikia Allahu akbar, Allahu akbar, sidhani kama aliyekaa kimya akasikiza adhana akaitikia mpaka mwisho akaleta hizo adhkara ambazo tutazitaja hapa, huyu mtu atawacha swala, haiingia akilini. Wallahi, anayekaa chini akasikiza adhana makini kisha na hizi adhkara akazifanya, kisha yule awache kuswali, haiwezekani. Utajua umuhimu wa jambo la kuitikia adhana. Si wajibu, ni kweli sio wajibu, lakini kwa nini uache fadhila kama hii? Na pia tukisema hivi tusitishane na hadith au na mazungumzo ambayo hayakuthubutu. Kwa mfano, kuna watu waambizana kuwa usipoitikia adhana hutamki shahada ukiwa wafa. Si kweli. Hii si kweli. Hii sasa mwatishia watu kwa maneno ambayo si ya kweli, hamna dalili nayo. Hapa ndio tuingia kwenye makosa sisi. Yatosheleza tuambie watu kwa Mtume salama anasema hivi, ili jambo lapendekezwa, qala Rasul salama kadha wa kadha wa kadha, tosha. Usianze kutishia watu hapa na nini na maneno ambayo si ya kweli. Kadhalika akina mama majumbani, akisikia adhana akimbilia nini? Mtandio, na yuko kwake ajifunika. Kwa nini? Pia ambio hivyo hivyo, utamki shahada usipojifunika. Maadamu uko nyumbani kwako, umestirika ndani ya nyumba yako, hakuna shida yoyote, itikia adhana hata kama kichwa kiko wazi. Nani aliyekuambia kuwa lazima ujifunike na nini ndio adhana hiyo? Mwawapa tabu akina mama, ikiwa pika chapati kule, awacha chapati za ungua toka mbio. Ya nini jamani kufanya dini nzito? Alafu la ajabu utasikia wale mutashaddidun, mutashaddidun, nyinyi mleta dini haimo, mkawatia watu dhiki kweli kweli. Au janaba jamaa lazima atengeze kasa ile ama kata ile. Kwa nini? Atia kwa mbali yale maji kule, kisha oga. Kwa nini? Ikiregea tone moja tu hapa, maji kwisha, kwani wewe nguruwe? Sasa binadamu bwana, unaona jinsi gani? Kivipi yani? Vipi? Wacha kuregea tone, liregee kopo zima, ndo nini? Ndio lifanye nini? Mbona mwatia watu wasiwasi jamani? Acha mtu mwaifanya dini, nyinyi ndio mutashaddidun, nyinyi mwafanya dini ngumu, mwatia watu katika dhiki. Msifanye hivyo bwana. Dini ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu yusr, ni nyepesi sahali kabisa. Alhamdulillah. Wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Mtume salama kuja kutufungua silisili bwana. Watu walikuwa wamefungwa na masilisili, wana mambo mazito katika maisha yao. Akaja Mtume salama akatumilizwa kutuondolea hizi dhiki.
Kwa usiambiwe tu ukifanye, wajua mtu akikuruka wewe ukiruka utakuwa mfupi mfano yani. Sasa afanye nini? Arudi hivi. So jamaa ruka hivi, rudi hivi, arudi. Na watu waamini. Wallahi sijui muite nini. Yaani tuiteje huu? Wacha tu, wajua jamaa wasema la yule jamaa yuwatandika sana, lakini ndio ukweli ulivyo. Yani kuna mtu akaketi akafanyiwa mambo magumu sana. Kwa hivyo adhana yapendekezwa mtu kuitikia, kuna fadhila kubwa sana ndani yake. Mtume sallam kama lima thabata fi sahihain an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala idha sami'tumun nidaa. Mtume sallam asema munaposikia adhana yaadhiniwa, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, basi na nyinyi semeni kama anavyosema yule mwenye kuadhini. Bimaana akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe itikia Allahu akbar. Na isitoshe Mtume salama pia ili akatufundisha namna ya kuitikia, hakutuachia tu hivi hivi, akatufundisha kwa maneno haswa wasema nini anapoadhini yule mwenye kuadhini. Wa fi sahihi Muslim an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qala al-muadhdhin tizama alayhi salatu wassalam. Mtume sallam pia akatufundisha namna ya kuitikia anaposema mwenye kuadhini Allahu akbar Allahu akbar, faqala ahadukum Allahu akbar Allahu akbar. Sikiza fadhila hii. ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، قال أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال أشهد أن محمد رسول الله، قال أشهد أن محمد رسول الله، ثم قال حي على الصلاة، قال لا حول ولا قوة إلا بالله. Kwa nini hapa sema la haula wala quwwata illa billah? Tutaona hapa ataeleza faida nzuri sana Sheikh Abdul Razzaq hapa ataeleza faida. Thumma qala hayya ala al-falah, ambia bwana hayya ala al-falah, kufaulu kule waitwa katika kuja kufaulu fi dunya wal akhirah. Amana jamaa nendeni matombeni Mungu mkifika huko eh? Lakini ingekuwa hayya ala ungangano hapa tungekaa hapa. Wale wahuni wasoswali wale mungeona nyinyi. Nini bana, nini bana? Tumfika hapa mbele sisi. Oh, kwa sababu ya nyunga. Lakini mwaitwa hayya ala alfalah ambao ni kufaulu fi dunya wal akhirah. Ama labda hatuelewi. Kuna watu labda haelewi aitwa nini. Waitwa uje ufaulu katika dunia yako na akhira yako. Hayya ala alfalah. Hivi mtu yusikia hayya ala alfalah kisha haendi. Ndio nasema lau kama angelikuwa hayya tenga tenga jamaa, elfu elfu za gawanywa, wafikiria hapa mngekaa hapa elfu tu elfu tu, upuzi wa dunia. Lau kama ingelikuwa intangazwa kwenye adhana kwa mfano, basi jamani anayekuja leo wa kwanza 10 elfu elfu, watakuja watu 200 hapa wa kwanza, mpaka ashindwe yule mwenye kutoa tampa nani. Kikweli yani sisi tumeweka dunia mbele sana, twasahau. Na hii falah si akhira tu, ni kufaulu kwako katika dunia yako na katika akhira yako. Waitwa bwana uje kufaulu. Na falah ni kalima jamia, yaingia ndani yake kila aina ya kufaulu. Hukuambiwa kufaulu katika jambo gani, kila kufaulu yaingia ndani yake kwenye hii kalima moja. Kwa hiyo hayya ala alfalah maana yake njoo katika kufaulu katika kila kitu utafaulu. Akisema hayya ala alfalah قال لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال الله أكبر الله، قال الله أكبر الله، ثم قال لا إله إلا الله، قال لا إله إلا الله من قبله من قلبه. Akasema la ilaha illa Allah kwa moyo wake, maana kwa ikhlas. Sikiza jaza yake, dakhala aljanna, dakhala aljanna. Anaitikia hivi aingia peponi. Billahi alaikum, amal sahali kama hii. Mwingine anaweza kusema na sasa nikimaliza kuitikia ikaadhiniwa kwingine, itikia tena, hujapungua kitu. Alafu ikaadhiniwa kwingine, hakuna shida, wewe itikia tu, itikia, hakuna shida. Dakhala aljanna, huyo anaitikia adhana aingia peponi. Jamani, amali sahali kabisa.
Basi twapitwa tuna story tu za kipuzipuzi bwana. وهذا فيه فضل سماع النداء وترديد كلماته مع المؤذن. Na hapa kuna fadhila ya kusikiliza adhana na kurejelea maneno ya adhana pamoja na yule mwenye kuadhini. Bi an yaqula mithla qawlihi fi jami'i alkalimat, aseme kama anavyosema muadhin katika maneno yake yote, illa fi qawlihi, illa qawli hayya 'ala as-sala hayya 'ala al-falah, fayaqulu badalahuma, badala yake asema nini? La hawla wala quwwata illa billah. Lianna qawluhu hayya 'ala as-salah, kwa nini wasema la hawla wala quwwata illa billah? Asema kwa sababu katika kauli ya yule mwenye kuadhini akisema hayya 'ala as-salah, da'watun linnasi lilmaji'i liada'i as-salah, hapa awaita watu ili waje kuitekeleza ibada ya nini? Ibada ya sala. Awaita ili waje kutekeleza ibada ya sala. Wa qawluhu au wa qawluhu hayya 'ala al-falah da'watun lahum lilmaji'i litahsili thawabiha. Hayya 'ala al-falah, awaita ili waje kupata malipo yanayopatikana katika ibada ya sala. وفي قول المسلم عند سماع ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله، na muislamu akisema la hawla wala quwwata illa billah, talabun lil'aun min Allah fi tahqiqi dhalika, ataka msaada wa Allah ili alihakiki ili jambo, kwa sababu hana nguvu yeye ya kuweza kwenda kuswali ile ibada au kutekeleza ile ibada ya sala isipokuwa atakaposaidiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wako wangapi wamesikia adhana hawaji kuswali? Wangapi ambao wasikia adhana hawaji msikitini kuswali? Wewe unayekuja ni Allah subhanahu wa ta'ala alikupa tawfik. Sasa katika hii la haula wala quwwata illa billah, bimaana watangaza wazi kuwa mimi sina nguvu na uwezo wa aina yoyote isipokuwa kupitia kwako wewe ya Rabb, nipe uwezo wa kwenda kuliitikia hili jambo ninaloitiwa, niitikie. Ndio nasema yule anayeitikia adhana kwa ikhlas kisha asiende kuswali jamaa, ngumu sana. Sheikh Abdul Razzaq kuna katika darasa moja alikuwa azungumza kuhusu hili swala, asema tulikuwa kwa Sheikh bin Baz rahimahullah. Sheikh Abdul Razzaq, na hii ameitaja katika sharh yake Durusul Muhimma li'ammati al-umma kama sikukosea. Na pia kuna darasa nafikiri imekatwa hivi clip hivi yazungumza. Asema ikawa mimi nina swali nataka kumuuliza Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi. Wakati ule nataka kumuuliza ndio nafasi ameiona ni vipi, ameona kuadhiniwa watu wote wanyamaza. Asema sasa watu waulizi wacha mimi wahi wakati wa adhana. Kumbe asema mimi sijui ni ada yake Sheikh, ikiadhiniwa hazungumzi kitu, anyamaza kimya, yuitikia nini adhana. Asema nikaja ya Sheikh, anambia la, adhana, itikia adhana, nyamaza. Kila nitakuzungumzana anambia adhana, itikia adhana. Asema watu wakakaa wakaitikia adhana mpaka mwisho. Ile athari tuliyoiona katika kuitikia adhana tofauti kabisa, yani ina athari kubwa sana. Kwa mtu fikiria una shughuli, mfano yani wafanya shughuli zako, sikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ukawacha shughuli zako mwanzo kusikiza Allahu Akbar, Allahu Akbar, itakuwa na athari gani au niseme Kiingereza impact gani katika moyo wako wakati waitikie ile adhana mpaka iishe, kisha ufanye na hizi adhkara ambazo tutazitaja mpaka mwisho. Kisha wallahi pale pale utajiona moyo wako umelainika, wataka kuelekea kwenye nini? Kwenye ile ibada ya swala. Wewe na athari nzuri sana. Asema thumma qawlu sallam min qalbi fihi dalalatun ala ishtirat al-ikhlas, yani atamke yale maneno anavyoitikia ili apate pepo ni lazima awe na nini? Ikhlas. لأنه أصل لا بد منه في قبول الأعمال والأقوال. Ikhlas ni msingi ambao lazima mtu awe nao ili ikubaliwe amali yake. Bila ikhlas amali yako haikubaliwi. ومن السنة أن يقول المسلم عقب سماعه للشهادتين، na katika sunna muislamu kusema pale Zinapomalizika zile shahada mbili, yani yuitikia pamoja na yule muadhin, ashhadu an la ilaha illallah aitikia, ashhadu anna Muhammadar rasulullah azitikia. Zikiisha zile mbili aseme wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dinan. Hii ni katika adhkar. Hizi adhkar zatajwa katikati ya adhana, ni bimaana anaposema ashhadu anna Muhammadar rasulullah ya pili, ukishaitikia ashhadu anna Muhammadar rasulullah kisha sema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kisha raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dinan, lima rawa Muslim fi sahihihi عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر له ذنبه. Anayesema hivi atasamehewa madhambi yake. Na hapa wanaovyuoni wataja kuwa madhambi yanayosamehewa ni as-saghair, kwa sababu al-kabair lazima mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba nasuha, kwa afutiwe madhambi yake madogo madogo yote kwa kuitikia hivi. Ukiangalia ni dhikr sahali kabisa. Leo watu wamefanya nyimbo za mpigia mtu simu, raditu billahi rabban mslami dinan wa bi Muhammad, watu walikuwa waimba nyimbo ile dhikr yaimbiwa nyimbo. Sasa na mimi nakipenda kile kibati cha radhitu kile, kisha yafaa yaina neno, yani mtu afanya adhkari nyimbo, dhikr ya kumtaja Allah yafanywa nyimbo na watu bala habari hawana, waona sawa tu, bali mtu ako tayari kulipa kila siku shilingi kwenye kampuni ya simu ili akipigiwa simu yeye iwe fanya nini, yalia mlio huo, radhitu billahi rabban wa biislami dina wa bi Muhammad sallallahu rasula, tena sema nabiyan wa rasula, aongeza pia pale yenyewe nyimbo, kisha juu yake ongeza. Makosa hii, makosa makubwa sana. ورواه أبو عوانة في مستخرجه بلفظ من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله قال أشهد أن لا إله إلا الله رضيت بالله، الحديث. وهو صريح في أن السامع يقول ذلك بعد جواب المؤذن على الشهادتين، بمعنى بعد يكم جيب إلى مؤذن زي الشهادة mbili، يقوله مرة واحدة، na hiyo utaisema mara moja, si ashhadu an la ilaha illallah na yasema ashhadu an la ilaha wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika hivyo, la, ni baada ya zile shahada mbili zile zikishaitikiwa mara mbili mbili, kisha ndio wasema hii dhikr. ويستحب للمسلم بعد انتهاء الأذان أن يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن يسأل الله له الوسيلة. Pia yapendekezwa kwa Muislamu anapomaliza kuitikia adhana amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha amuombee Mtume sallallahu alayhi wasallam alwasila. Na hapa kuna faida kubwa sana, alladhi yud'a lahu la yud'a ma'a Allah, yule anayeombewa haombwi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeamrishwa kumuombea Mtume sallam, si kumuomba Mtume sallam. Sisi tumeamrishwa kumuombea Mtume sallam, na Mtume sallam ili jambo ametufundisha. Hatukufundishwa kumuomba Mtume sallam wala yeyote mwingine katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hili halishukishi hadhi yao jamani. Kwa la tajunnu jununakum ya khurafiyun wa makhurafia, ukisema hivi waruka piga kelele vipi? Haifai kumuomba yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai. Hata ninio shafaa maana haifai kumuomba ya Rasulullah na kuomba unishufaie siku ya kiyama, haifai. Kwa nini? Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, muombe yule ambaye ndio atakayetoa idhni ya shafaa.
Qul lillahi shafaatu jamia, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, haiko kwa yeyote yule. Kwa muombe yule anayemiliki subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muombe Allah amjalie mtume wake sallam akushufaie wewe, hiyo itakuwa vizuri kabisa. Qala waman sa'ala lahu alwasila halat lahu ash-shafa'a, na mwenye kumuombea mtume salama hii wasila ambayo ni daraja fil janna ya juu kabisa, huyo atapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ففي صحيح مسلم عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، mkimsikia mwenye kuadhini adhini basi semeni kama anavyosema. Thumma sallu alayya, kisha munisalie mimi. Fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashran, mwenye kunisalia mimi sala moja Allah atamsalia yeye mara 10. Angalia mwenye kufaidika ni nani? Wewe ndio wafaidika. Tukithirishe sana kumsalia Mtume sana, moja kwa 10 ni fadhila kubwa sana katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma sallallahu li alwasila, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na mniombee mimi, muombeni Allah anipe mimi wasila. Fa innaha manzilatun fil janna, ni manzila, ni daraja ya peponi ya juu. La tambaghi illa li'abdin min ibadillah, hakuna atakayefika katika daraja ile isipokuwa mja mmoja tu wa Allah, mmoja peke yake. Na janna, yani ili kwa lugha inayoeleweka ni kama pyramid vile. Unajua pyramid? Yani kule chini kuna watu wengi, kila ukipanda juu wale watu wafanya nini? Wapungua mpaka mwisho kule juu kabisa ni mmoja tu peke yake abakia kule juu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hii ni manzila katika pepo ya Allah, daraja katika pepo ya Allah, hakuna isipokuwa mja mmoja atakuwa huko. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi natarajia ni mimi ndio nitakuwa hapo, bila shaka niende atakayekuwa hapo alayhi salatu wassalam. Faman sa'ala li alwasilata halat lahu ash-shafa'a, yule atakayeniombea hiyo daraja wasila, basi huyo amepata shafaa yangu, ameipata shafaa yangu siku ya kiyama. Wa afdalu siyagh as-salati alayhi hiya as-salatu al-ibrahimiyya allati 'allamaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam ummatahu bi an taqula, na bora wa namna ya kumswalia Mtume sallam si swala sijui gani sijui swala gani za vituko vituko za watu wa tariqa hizi za kutunga tunga. Mtume sallam mwenyewe amewafundisha umma wake njia bora kabisa ya kumswalia, waseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hivi ndio alivyosema Mtume sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Imekuja hivi lafdhi yake. Na katika swala pia usiongeze Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wapinga wewe ni sayyid. La, Mtume sallam ni sayyid, ana sayyid waladi Adam wala fakhr. Lakini katika hizi adhkar ni tawqifi, bakia hivi hivi alivyosema Mtume Allahumma salli ala Muhammad, vile vile alivyosema alayhi salatu wassalam, vile vile. Ama nje ukisema sayyidina Muhammad la bas, lakini ndani ya swala ikiwa mswalia mtu au ikiwa waisoma hii swala isome vile vile alivyosema Mtume sallam, vile vile, usiongeze bwana. Kama ingelikuwa ni khairi hiyo, wewe ujione kama uko offside wewe. Kama ni khairi hiyo angeiacha Mtume sallam. Kama ni khairi, waonaje wewe wafanya jambo ambalo wajiona wajua kuliko Mtume sallam, na hujui, huna ujualo, basi tu atakuleta ushindani tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hakuna atakayetunga swala itakuwa bora kuliko hii, hakuna ya kumswalia Mtume sallam. Hata ukatunga swala gani hautafikia hii aliyotufundisha Mtume sallam. Kwa hivyo wewe zako feki feki baki nazo, sisi tutabaki na hii ya Mtume sallam peke yake. Si lakini swala hii yafaa haifai? Kwani hapa tuulize yafaa haifai? Tumfundishwe na Mtume sallam tosha. Ukishika shika hizi zingine utaanza kuuliza sasa hii yafaa lakini ya nini? Ya nini kushika za watu, sijui ganjul arshi, sijui ganju nini?
Wewe ulisikia wapi Kiarabu ganju al-arshi? Ganju. Kiarabu cha nani usema ganju? Alafu kiangalia sijui imeandikwa, sijui leta iko vipi ile ganju. Ganju. Mimi hii mimi imenishinda ikuielewa maana yake. Ganju. Nani aelewa ganju nini? Ganju. Ganju Kiarabu. Kiarabu kile kichache tunachokifahamu hiyo sijaiona. Lakini jamaa hupewa bana, kambo hii pia ni swala hii. Fanyeni. Tena hii ukiona malaika 70,000 watakuja juu ya nyumba yako. Astaghfirullah, astaghfirullah. Muwaona honga nini malaika 70,000 wakishuka kwa mtu kusoma kitu ambacho kimetungwa na watu. Naam. Wa maganja. Ganju katika maganja. Labda kweli maneno yako. Sijui. Almuhim, jamaa wametunga swala nyingi sana na Mtume sallam hakuzifundisha hizo. Sisi tushikane na hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala وروى البخاري في صحيح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع النداء فسيب هداكم صلى متوم سلام شو صلى متوم سلام اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. المقام المحمود katika hadithi nyingine mtume المقام المحمود الشفاعة, ile shafa'a atakayowaombea watu wote ndio maqam al-mahmud. Asema mwenye kusema haya halat lahu shafaa'ati yawm al-qiyama, huyo ameipata shafa'a yangu siku ya kiyama. Angalia hapa, hakuna innaka la tukhlifu al-mi'ad jamaa. Pia ile msiongeze, baki hapa hapa tu, raha kabisa kama alivyofundisha Mtume sallam, baki hapa hapa. Kisha akatoa nasaha hapa, thumma inna lilmuslimi ba'da dhalika an yad'u Allah li nafsihi bima sha'a min khairi ad-dunya wal akhirah. Baada ya hivi hapa hapa kwenye adhana, ukishamaliza kumwombea Mtume sallam hii wasila na ukamwombea hii maqam mahmud, baada ya kuosha mswalia Mtume sallam, jiombee dua unayotaka. Hapa dua hairejeshwi, omba dua. Fa inna hadha almawtin min mawatin ijabati ad-du'a, hii ni katika sehemu ambazo Allah hutakabalia dua ya mtu anapoomba. Faqad rawa Abu Daud fi sunani an Abdullah ibn Amr al-As radiyallahu anhuma anna rajulan qala ya Rasul Allah inna almuadhdhinina yafdhulunana, ya Rasul Allah, wenye kuadhini wamekuwa bora kuliko sisi, wapata ubora. Faqala Rasulullah sallam qul kama yaqulun, sema kama wanavyosema wao, yani waitikie. Fa idha intahaita fasal tu'ta, akimaliza tu omba pale dua yako utapewa kile unachokiomba. Omba bwana, Allah atakupa. وروى أيضا عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة، دعاء hairudishwi baina ya adhana na iqama. Omba dua pale, dua hairudishwi. فهذا جملة ما ورد في هذا الباب، جملة ya kile kilichokuja katika mlango huu ni hii aliyotaja hapa. Waliyahdhar almuslim ashad alhadhar mimma ahdathahu an-nas mimma lam yathbut bihi sunnatun wa lam yaqum alayhi dalilun wallahu ta'ala a'lam. Akatoa tahadhari jamani, tahadhari sana kutokamana na kile walichozusha watu katika mambo ambayo hayakuthubutu katika sunna wala hayana dalili. Hata katika swala bana, usimswalie Mtume sallam swala hizi za kutungatunga watu, shikilia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna moja mmeiona kali, nilikuwa ninaiweka hapa mwisho kisha ni wapi malizie hiyo. Jana katika pekuzi pekuzi hivi nikaona clip ambayo kitambo niliwahi kuiona. Jamaa yuko Indonesia, mwanafunzi wa Bahafidh kwa Indonesia, fikiri atoa kalima, alafu jamaa waijulia bwana wakizungumza kama ataka kukimbia hayuko yuko, yani mpaka wewe unasikiliza wasikiliza makini hivi ndio wadanganywa vile. Jamaa wakaambiwa wataka ijaza bwana, wataka ijaza. Akasema mimi nitawapa ijaza ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao mmefundishwa mimi na mwalimu wangu Umar Bahafidh, Na mwalimu wangu ameichukua moja kwa moja min fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. Mwelewa jamaa? Mubasharatan. Hivi kuna sahaba yuaishi hivi sasa? Jamani watu wa tarika, jamaa tartibuni bwana. Do impita 1400 na muna sahaba nyinyi sahihi? Sikiliza, mimi nilikuwa natarajia aseme anaota. Wallahi nilikuwa natarajia aseme hivi kidogo ingekuwa ahwan. Asema siku moja kama leo ilikuwa Jumatatu kuamkia Jumanne hivi. Asema walikuwa msikiti, nasahau jina, ningewatajia hapa uko Tarim. Waswali usiku. Asema Bahafidh, asema mara akatokea Ali al-Habshi sahib al-Maulid. Mwanzo nyinyi mngeipinga maulidi yobeba madhambi bure tu ile bwana. Ali al-Habshi akaingia. Alipoingia akaingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamuangalia wanavyomsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujamaa eleze kisa, usiniambie kuwa umetunga hiyo video, kila mtu ashaiona takriban. Na kama hujaiona nenda utaiona. Kisa ingine sema watu tungia hawa. Hajatunga, msema wenyewe kwenye YouTube iko kila dakika 3 hivi zungumza. Sema Ali al-Habshi akamintroduce Umar Bahafidh kwa Mtume sallam. Akamwambia ya Rasulullah, hadha min ashabina, shufu. Hadha min ashabina, shuf hadha min ashabina. Huyu katika jamaa zetu. Mtume sallam akamwambia nitakufundisha swala. Asema hadha swala mubasharatan min an-nabi sallam. Moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam. Swala yasema hivi, naiandika niwasome. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nurika sari. Itikie nurika sari, waitikia. Wa madadika aljari, madadika aljari wajma'ni bihi fi kulli atwari, kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Jamaa kisha walia wali wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali. Wewe utashikilia swala hii uache ya Mtume sana alikufundisha kwa maneno sahifu, maneno hayaeleweki kabisa. Wewe wacha swala ya Mtume sallam, waiacha alikufundisha Mtume sallam. Hii swala mpya jamani imetokea hii ya millennium hii mpya hii, jamaa wameitunga hii, kisha wasema wameipata moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam. Tartibuni ba ila hilo hamwezi kutufanyia wajinga kiasi hiki. Basi nawaambia wale wenye akili katika ndugu zetu, ikiwa hili halijawatosha kuwaona hawa watu ni waongo, hawa ni dajjala, hawa dajajila, basi sijui lipi, sijui mpaka kupiga makofi ndo uelewe. Hawa jamani dajajila, waongo, kadhabin. Chungeni jamani. Mtu kufikia wakati asema apokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam, basi na nyinyi mlopokea kwake ni tabi'in, na sisi tuliona nyinyi pia atba'u tabi'in. Hii si kali jamaa, salala kweli. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah jaa adh-dhuhr wa huwa ahmaq. Mtu akiwa msufi asubuhi, ikifika dhuhuri lishakuwa jinga la mwisho kabisa. Usikubali kufanywa mjinga namna hiyo. Kwa hiyo shikamana na zile adhkar zilizothubutu kwa Mtume sallam. Basi mtu mwingine akwambia mimi ninaota, mimi nina hilo, baki nao mwenyewe, fikisik, itie kwenye mfuko wako, baki nao mwenyewe. Na kama ingelikuwa hii na kheri ingethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msitu tungie bwana. Na wakifunguliwa milango yao hawa, mjaona ndio yale ya ganjula arshi, sijui vitu gani nini, wasema salatu naria, sijui vitu gani. Watunga tu hao, watunga. Na kila watu wa tariqa wana yao. Kila watu wa tariqa wana yao. Hawana moja. Taraiqa qidada, turuqu dhalal ziko nyingi sana. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii ni katika kamusi ya uzushi mpya, yani katika zile zinazoongezwa katika kamusi ya uzushi, hii moja yao. Jamaa wameiongeza hii.
Semeni hamkuisema, mmeisema bwana wenyewe tena mkubali, na msishangae wakatokea watu wakaitetea hii. Kuwa kweli alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, akapokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, basi si swahaba mkubali pia kweli. Na yule mwanafunzi wake alipokea kwake ataitwa nani? Na tuna tabiina wengi itakuwa hapa Mombasa, wale wanaompokea akija hapa tabi'in wote atuwaite, sio? Na sisi tunawaona hawa wanaompokea hapa pia tutaitwa nani? Atba'u tabi'in. Na watakao kuja baada yetu atba'a tabi'in. Jamani, tartibuni yani kidogo, angalieni watu wa majengo wasema kidogo tupe nafasi kidogo, tupe nafasi kidogo. Mambo kama haya msiatie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.